Hivi karibuni kumekuwa na gumzo kwenye mitandao ya kijamii juu ya video inayosambaa ya mbwa anayekula miwa na kuacha maswali mengi, kwani ni jambo la kustaajabisha ambalo halijawahi kutokea katika jamii. Imezoeleka katika jamii kuona mbwa wa kila aina fulani ya chakula kama mifupa, nyama, samaki na mayai, bila kujali ni mbwa wa kisasa au ni mbwa wa kienyeji, anayefugwa au aliyetelekezwa. Wote hula chakula cha aina hiyo na kupendelea zaidi vyakula vyenye shombo. Ayo TV imefanya jitihada za kuonana na mmoja wa wafugaji wa mbwa ili kujua kwa undani tukio la mbwa kula miwa kama ni la kawaida au la, na kufanikiwa kuonana na Rahimu Msonga, mkazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, ambaye pia ameshangazwa na tukio hilo. Amesema sio kawaida kuona mbwa anakula miwa, itakuwa ni ukosefu wa chakula na njaa, kwa kuwa kwenye aina ya vyakula wanavyopendelea kula mbwa, miwa haimo. Amesema toka ameanza kufanya ufugaji wa mbwa hajawahi kukutana na kitu cha namna hiyo, na kwamba mpaka sasa alianza na mbwa mmoja wa kienyeji na baadaye akafuga wa kisasa aina ya German Shepherd, lakini hakuwahi kuwaona wakila miwa.
Nimestaajabisha kiukweli. Katika maisha yangu sijawahi kukutana na mbwa akila miwa. Najua mbwa anakula, kuna matunda anakula, matikiti, maavocado, mboga za majani. Hizo ni vitu ambavyo unawawekea mbwa kwa ajili ya kuwapa virutubisho fulani katika mwili. Lakini mbwa ambaye nimeona na trend kiukweli, mwenyewe nimeona watu wamemposti posti sana kwenye magrupu yetu ya Dog Love ya watu. Imenistaajabisha. Sasa sijajua mazingira wanaomfuga. Labda ni ukosefu wa chakula. Sasa unajua ukikosa kitu unakula chochote. Kwa mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, sijajua lakini tatizo kwa nini. Tofauti na nyama, mbwa anapenda maziwa, kuna biskuti zao zipo zinauzwa dukani, kuna zile kama karanga, zote zile, yani mbwa chakula anakipenda sana. Mayai, mbwa anakula hivyo vitu. Kwa mimi kutokana na ile video nilivyoiona, yule mbwa itakuwa anaishi mazingira magumu. Sasa kama ni mbwa anayepata chakula kabisa hichi kinachostahili, unaenda diet zake unazifuata, madawa, ni sidhani kama anaweza kula kitu kama vile. Ningekuwa kama namuua hapa, naweza ningekuonyesha, sidhani kama mbwa wangu angekula kutokana na diet ninayowapatia. Sababu mbwa wangu anakula nyama, anakula, kuna mchele nimenunua, wali tunawapikia ule kama ujua mchele ule, tunachanganya na nyama, maziwa. Tunachukua mboga za majani kama mchicha, labda maovoka. Lakini sidhani kama miwa unaweza ukawapa wakala.
Mfugaji huyu amewashauri wafugaji wa mbwa kuwapenda, kuwalinda na kuwajali, kwani ni marafiki ambao hawawezi kukusaliti na ni walinzi wasiokula rushwa, na kwamba jambo la muhimu ni kuwapatia lishe bora ili wafae katika ulinzi na biashara pia.
Mimi nawashauri mtu anahitaji mbwa, mbwa bana ni rafiki mzuri na ni rafiki ambaye ana mapenzi ya dhati. Mbwa sio msaliti, kama akikupenda unamhudumia, kukusaliti wewe ni kazi. Mimi nawashauri watu ambao wanataka kuanza kuingia katika ufugaji, waingie ufugaji mzuri. Kwanza ni ulinzi mzuri ambao hauna rushwa. Pia ukitaka kuingia katika ufugaji unatakiwa uzingatie mambo yafuatayo. Kuna lazima umjali kwanza kiumbe wako. Hilo ni jambo la kwanza. Umpende, umthamini jinsi unavyojipenda wewe ndio umpende na yeye. Nadhani hapo mbwa lazima atakuwa katika mazingira mazuri. Pia utakiwa uwe karibu na madaktari wa mifugo. Mara kwa mara wanakuja kumwangalia mbwa wako. Kwa hiyo kama ukiwa unafuata hivyo vitu katika ufugaji inakuwa inapendeza zaidi.
Pengine muda sahihi wa mbwa kula ni saa ngapi au mara ngapi kwa siku?
Wengi walio wengi mbwa anakula mara moja. Ila vizuri mbwa ale mara mbili, ale asubuhi, ale na usiku. Hiyo ndio inapendeza zaidi. Yani asubuhi anakula na usiku anakula. Muda mwingi anakuwa anashiba. Kuliko ile tukumpa usiku tu usiku. Ila kutokana na hali zetu watu wengi wanakuwa iko hivyo.
Taarifa yake Ali Dreams TZA Kigoma Imesomwa nami Matias TZA.